Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Siku ambayo utakayojua ujui ndio siku ambayo utajua kuwa ulikuwa ujui. And this is how we do. Inakuwaje ladies and gentlemen? Kitu kimoja hapo ambacho inabidi ukifahamu. Washikaji wengi sana tukipigaga simu waga tunasemaga neno hello, na sidhani kama walishai kukaa chini na wakafikiria ni kwa nini tunaanzaga kusema hello. Anyways, hili ni neno ambalo kwa mara ya kwanza kabisa lilianzishwa na mshikaji ambaye anaitwa Alexander Graham Bell. Na neno hello alikuwa analitumia pale ambako alikuwa anawasiliana na mshikaji wake ambaye anaitwa Thomas Edison, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1826 ndio lilianzishwa neno la hello. Karibu sana kwenye Now You Know. Naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Inatumia Jonijooo, inasomeka JONIJ alafu inakuwa na O tatu. Kizazi jeuri like nobody's business. Leo kwenye Now You Know niko na PhD Hemedi Fernando Papi. Inakuwaje bro? Kama kawa, karibu sana kwenye Now You Know. Mimi waga naanzaga chini kwenye mguu, au sio kiatu kwanza. Nataka nijue bei yako ya mwisho kununuaga viatu na kuaga ni shilingi ngapi?
Ex-girlfriend wangu alinunuliaga raba Jordan original. Nafikiri kwa pesa za kibongo ilikuwa inagharimu kama 720,000 wakati huo. Ilikuwa original Jordan 6.
Wewe najua ni shabiki mzuri sana wa mpira na unafuatilia sana mpira. Nataka nijue timu ambazo zikicheza unakuaga unaga hata mpango nazo wa kuzifuatilia.
Arsenal mwanangu, Yanga. Yeah. Kwa hiyo hizo ni timu ambazo huwa zina majina lakini kwangu huwa zinanikata stimu.
Nataka nijue mziki ambao huwezi kusikiliza, nyimbo gani huwezi kusikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Da bwana, najaribu sana kusupport vya nyumbani lakini uongo dhambi. Taarabu singeli vimenishinda.
Hivi ni bora bangi au sigara?
Wanasema bangi ina faida. Bangi ni cure kwa kansa. Bangi inakupa vitu fulani vizuri, ni dawa. Kwa hiyo in that case mimi nitachagua bangi. Japo situmii bangi wala sigara.
Mtu akifikisha mipaka gani kwenye Instagram unaweza ukamblock?
Kinitukania mamangu mzazi, akiongea kitu ambacho kinakatisha tamaa,
Kuna movie ambayo inahusu mapenzi na wewe ndio director. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli naye anahusika. Sini gani ambayo ungemchagulia yeye acheze?
angekuwa ni bosi ofisini ambaye ananifukuza kazi baada ya kumgongea mkewe
Kwa nini umemchagulia hiyo scene?
kwa sababu ya muonekano wake, hulka yake. Ni mtu ambaye anaonekana yuko very serious. Kwa hiyo kama endapo ukimfanyia kitu cha kipuuzi, reaction yake itakuwa ni mbaya sana kwako.
Okay.
Sasa mtu imagine umemchukulia mkewe, kinachofuata ni nini?
Mama ni kipengele.
Ni kipengele.
Ikitokea Jux ameomba ushauri kwako kutokana na uvaaji wake, wewe kitu gani ungemshauri?
Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaaminika wanavaa vizuri, lakini ukimtizama kwenye video zake anaonekana simple. Yani kwenye picha anaweza akakutisha, lakini ukimwangalia kwenye video zinakuwa ziko anaonekana yuko simple. Na mimi nafikiri mara nyingi sana inakuwaga ni wewe mwenyewe unachagua kitu gani cha kuvaa, lakini nafikiri akiamua video moja kunyonga vyuti mwanzo mwisho atanoga sana.
Ni bora umpigie simu mpenzi wako asipokee simu au asipatikane kabisa?
Ni bora asipatikane.
Why?
Lakini napiga upokei, kuna mtu atakuwa na mega.
Mara mwisho kubeti lini?
Mara moja actually katika maisha yangu, ambayo ilikuwa ni mechi ya Real Madrid ambayo ndio timu inayoishangilia duniani. Ilikuwa inacheza na timu moja inaitwa Schalke 4, ambayo mwisho wa siku ilishia tulipigwa 4-3, alafu niliweka hela nyingi sana, almost $350 nikachezea.
Alafu ukachezea. Movie za aina gani ambazo huwezi kuigiza?
Action. Siwezi kuigiza action kwa sababu ya muonekano wangu na kutokana pia na mazingira ya soko letu la kibongo lilivyo. Movie za action nyingi bwana, da, ni aibu.
Safi, tunakutana na misala mingi sana town, si ndio? Msala wa mwisho kutana nao ulikuwa ni upi?
Msala wa mwisho nakumbuka ilikuwa maeneo ya Mbezi Beach, nilikuwa na shoot. Huo msala bwana, hiyo location ilikuwa inahitajika tuwepo hapo kama siku 4.
Sasa tumeshuti siku ya kwanza, ya pili yule demu pale kwenye ile nyumba kumbe ananielewa sana. Kwanza siku ya kwanza nilivyoingia tu, jamani Hemedi, mimi shabiki wako, naomba namba yako. Mambo yakaenda safi. Kumbe mwenye nyumba kasafiri. Afu demu ni mchumba, anatakiwa aolewe.
Sure mwenyewe.
Kwa hiyo wapo wanaishi wote kama mtu na mchumba wake. Sasa siku ya tatu nafikiri jioni, ghafla jamaa akarudi akatukuta sisi tuko set pale. Lakini kati ya hizo siku mbili za nyuma tayari namba yangu alichukua siku ya kwanza. Kwa hiyo tuna chat vitu fulani, si unajua?
Yeah, nakuelewa.
Na mimi nikawa nasema nikimaliza kushuti tutatafutana. Bwana jamaa kaingia akatukuta tunashuti, akasalimia fresh bwana, dakika 5 nyingi tukaanza kusikia mbata pa pa pa, lile begi likatupwa ghafla pale sitting room tunaposhuti, pu, na nguo zake, afu kasikia sauti nasema akimaliza kushuti ondoka na msanii wako.
Oho. Ah.
Bwana mshikaji wangu, nilivyoona tu ile action nilijua kabisa huu msala ni wa kwangu. Kilichofuata mimi sikuaga pale. Nikaingia jikoni, jikoni huwa kuna kuaga na mlango wa kutokea nje. Nikala nje, nikatokea nje getini, nikaanza kukimbia bila kuulizwa na mtu unakimbia nini.
Umeamsha mwenyewe.
Nikaamsha kwa sababu nilijua kinachofuata pale sio kizuri.
Okay.
Na uwezi amini huku nyuma kumbe jamaa alitoa mguu wa kuku rafiki yangu, akaja akafungua gari yangu, akatupa nguo zangu, akapiga. Tena siku hiyo demu wangu alinipikia wali na prawns, afu hata sikuula mwanangu, jamaa akapiga teke. Piga teke menu yangu ile pale. Jamaa akatoka na bastola kikanuka mwanangu, tukashindwa kumalizia movie. Ikabidi sasa movie to change story, tujifanye kwamba bwana da, hii nyumba nina upweke, mimi nahama naenda kukaa kwa mjomba. Kumbe watu wanahamisha location kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kurudi pale tena.
Okay.
Kwa hiyo mwanangu, ile heka heka ilikuwa noma.
Kitu gani ambacho ukipendi kwa dada zetu wa mjini hao?
Unajua sasa hivi nchi yetu imetawaliwa sana, yani umbea umekuwa ni kama kazi. Watu wamesahau maisha yao, wanafuatilia maisha ya watu. Mtu anakaa anakosa raha, hana bando, anakosa raha, umeme umekatika, simu haina chaji, aweze kuona Hemedi anafanya nini au mtu fulani anafanya nini. Ni maisha fulani ya kimaskini sana, yanatia aibu.
Okay.
Unajua yanatia aibu, yanatia aibu sana, inabidi tubadilike. Kwa hiyo madada wengi wa mjini wamekalia umbea pasipo kukaa na kufikiria kufanya vitu vya kujiendeleza.
Okay.
Wengi wao hawajaolewa, hawataki kusoma tena, wanataka tu kaa Instagram, mwisho wa siku page zikishapata followers, oh, ukitaka tangazo lako ni cheki DM. Come on, Mungu amekuumba wewe uko kamili, hem nenda kafanye vitu productive.
Okay.
Achana na umbea bana. Maisha mimi hata girlfriend wangu nikiona signs za mambo ya kimbea mbea mimi na kuflash out spendi.
Okay.
Yeah.
Washikaji gani ambao hutaki mazoea nao?
Sitaki washikaji ambao hawafikirii kama mimi. Nikimaanisha kwamba mimi nafikiria future kubwa, nafikiria big dreams, alafu yeye mtu anakaa anafikiria vitu ndo vya kipuuzi kama hivi alivyokuwa anasema, yeah. Kwa hiyo napenda mtu tukae tuna discuss vitu productive.
Mademu aina gani huwezi kutoka nao out?
Mchafu na ambaye yani amejiweka fake kila kitu, makope kope haya, makucha kucha marefu, ma weaving too much. Mimi univutii kutoka na mimi namna hiyo.
Kitu gani ambacho unakimix, kitu gani ambacho unakimisi kwa ex girlfriend wako?
Kupata mtu ambaye anakuelewa wewe kama wewe. Unajua tu kila mtu ana yake kwamba bana Hemedi anaringa, anajisikia, yule jamaa anajiona namna gani, anadharau. Lakini mwanamke akakuelewa kwamba wewe hauko vile, alafu akaelewa udhaifu wako, akaamua aende na aishi na wewe vile ulivyo, akuchukulie kama ulivyo. Kwa hiyo hiko ndio kikubwa. Sasa wengine wanashindwa kuelewa.
Okay. Unatembea na condom?
Hapana.
Why?
Sioni sababu ya kutembea na condom.
Okay. Unajua jina ambao amekusave mpenzi wako kwenye simu?
Yeah, soulmate.
Why hilo jina?
Nafikiri labda ni kutokana na kwamba mimi nimeona nimefika na yeye ameona amefika. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna mipango ya kufa na kuzikana.
Sawa. Bandu bandu umaliza gogo. Hii sentence kwa Kiingereza tunasemaje?
Bandu bandu maliza gogo. Baba, mbona kama haiji hivi? Ina Kiingereza chake kweli hiyo, labda kigogo hiyo.
Okay. Haiji hiyo.
Haiji.
Kitu gani ambacho tukijui kutoka kwa HEMEDY PhD?
Ni mtu ambaye most of the time nakaa ndani, sipendi kabisa kujichanganya nje. Na ukiniona nimetoka, ujue nimetoka kwa sababu. Kwa most of the time mimi nishakaa miezi miwili na nusu sijafika getini.
Serious?
Kabisa, na nikaumwa miguu baada ya hapo.
Okay.
Nilikuwa nakaa ndani mzee, nakula series, nakula nalala, nakula nacheza na mtoto. Getini sijafika miezi miwili na nusu.
No. Nataka nikusikilizishe beat alafu uniambie ni beat ya ngoma gani.
Hiyo ngoma inaitwa Ulisema. Hiyo ngoma ilifanyika
Kumbuka ngoma na moment gani inakuja kwenye akili yako?
bwana, moment ambayo inakuja ni unajua kipindi ambacho ndo unaanza mziki, single za kwanza zinafanya fanya vizuri, unapata vishow, kwa mnasafiri mnaenda kupiga show, kuna challenges mnakutana nazo zile, si unajua kudhulumiwa na mapromota. Kwa hiyo ngoma inanikumbusha nilipata show Miss Sengerema Mwanza huko. Nimetoka zangu fresh, nimeenda kule nimepiga show, jamaa wakanikimbia wakaniacha mwenyewe. Kwa nilipata shida sana, hasa mazingira ambayo nilikuwa sijui mtu, afu bado underground ndo naanza kuchomoka. Kwa hiyo inanikumbusha machungu nilopitia.
Kwa hiyo mademu mwembamba kwako wewe? No.
Mademu wembamba hapana.
Kwa nini?
Kila mtu anataka kuona nyama babu, nyama nyama zinacheza. Sasa mwanangu wewe kama mimi na wewe tukikaa, mimi mwanangu nimefungasha, manake nini?
Kwa hiyo mademu mwembamba huwaga uelewaki.
Kabisa mwanangu.
Kabisa. Unataka mademu wa design gani?
Mimi nataka mademu kiuno kidogo, chuchu ndogo ndogo, lakini huku chini una mzigo umejaza, umefunga guu hilo.
Na ushawahi kuotea hiyo type?
Na ndio wanawake ambao siku zote mimi natoka nao.
Okay. Unaweza kukaa muda gani bila kufanya sex?
Mimi mwanangu nina appetite sana ya sex, na mimi nikipata mtu ambaye anapenda sex au anavutiwa na mimi nataka tupige show muda wote.
Muda wote.
Mimi nimegombana sana sana sana.
Kwa mtu ambaye sio show?
Ndio nasema mimi nimegombana sana na madem zangu kwenye huo upande.
Okay.
We jitu gani uriziki? Mimi usiku mzima mzee nalia tu. Nishalia sana.
Kwa ushakutana na mademu ambao ni famous kwenye show hewa?
Wapo.
Ushakutana nao?
Wapo. Wapo.
Wapo.
Show hewa.
Okay.
Pumzi za kuku. Hamna kitu.
Haina noma. Kuna marker pen iko pale, alafu kuna karatasi jeupe liko pale. Nataka uniandikie jina la kike la msanii wa kibongo ambaye wewe unamuelewa. Hata kwenye movie popote. Anna Makinda.
Makinda is bay.
Kwa nini hilo jina?
Mimi napendwa sana na wanawake na nawapenda sana wanawake. Majority ya fan base yangu ni wanawake, kwa hiyo inabidi niwatukuze wanawake kwa sababu ndio wanaosupport kazi zangu.
Okay.
Wanawake wananizalia watoto, wanawake wananifanya naheshimika, naitwa baba, wanawake wananipikia, wanawake wananifanya na starehe, wanawake wananifanya mimi niwe msafi kwa sababu wananitandikia, wananifulia. Nang'aa kwa sababu ya mwanamke, mwanamke ndo amenizaa, kwa hiyo mama ndo kila kitu. Anna Makinda ni mfano wa kuigwa. Alikuwa spika wa bunge, nafasi chache sana katika bara letu la Afrika zinatokea. Kwa hiyo nahisi na nadhani ni role model kwa watu wengi sana.
Okay. Sounds dope. Haina noma. E bwana, asante kwa ambaye tumekuwa pamoja kupitia Now You Know. Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Wauni sote wazuri, si uwaga tunapiga loki like nobody's business. Otherwise game over. We out.
Rudi kwangu mkimbie, oh, achana naye we na mie. Bwana, naitwa HEMEDY PHD aka Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Purnye Epa Push. Bwana, unatizama Now You Know na Jonijooo. Holla at your boy. Peace.